Kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi imezitaka ofisi za mikoa kushirikiana na mamlaka husika katika kupambana na matumizi na usambazaji wa dawa za kulevya. Akizungumza katika majumuisho ya ziara katika taasisi za Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Machano Othman Said amesema matumizi ya dawa za kulevya imekuwa na athari kwa vijana na kupoteza nguvu kazi ya taifa. Hivyo kwa ushirikiano wa kupeana taarifa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar, suala la matumizi na usambazaji wa dawa za kulevya litaweza kudhibitiwa.
Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya washirikiane na mamlaka ya kupambana na kuzuia uingizaji wa dawa za kulevya. Bado tatizo tunaliona mitaani lipo, lakini tulivyokuwa huko tuliwaambia kwamba wasiende kwenye watumiaji, waende kwenye waingizaji na wasambazaji wa dawa za kulevya, kwa sababu hawa ndio wanaleta ile hatua ya tatu ya utumizi. Kama dawa haingii Zanzibar au kama dawa haisambazwi Zanzibar, suala la matumizi litakuwa halipo.
Aidha, amepongeza Ofisi ya Rais TAMISEMIM kwa kutumia vyema fedha za miradi ya maendeleo iliyotekelezwa kwa kiwango cha ubora na kuelezea kuridhishwa na miradi ya ujenzi wa vituo vya mafuta kwa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU na Kikosi cha Valantia KVZ.
Kamati yangu kwa dhati kabisa niseme kwamba tumeridhika sana na kazi ambazo zimefanywa na wizara hii katika robo hii ya pili ya Oktoba Disemba ya bajeti 24/25. Tumeridhika kwa miradi ya maendeleo, lakini tumeridhika pia na shughuli zingine za kijamii.
Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji ya Oktoba hadi Disemba 2024/2025 makao makuu ya KVZ Mtoni, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed amesema ofisi hiyo imefanikiwa kutekeleza mipango yake kama ilivyojipangia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Utumishi ya Idara Maalum za SMZ imefanikiwa kukamilisha kufanya mapitio ya sheria ya utumishi wa idara maalum za SMZ na kuandaa waraka wa mapendekezo ya kufuta sheria iliyopo na kutunga sheria mpya ya utumishi wa idara maalum za SMZ. Vile vile tume imekaa kwenye vikao vyake ambapo pamoja na mambo mengine imewapandisha vyeo jumla ya maafisa 138 wa idara maalum za SMZ. Ofisi imepata fursa ya kutoa mafunzo kwa masheha katika mikoa yote mitano ya Unguja na Pemba, ambapo Unguja mikoa mitatu na Pemba mikoa miwili, juu ya uelewa wa usimamizi na ufuatiliaji wa jumuiya zisizo za kiserikali kwa maana ya NGOs kwa Zanzibar yote.
Mimi ni Usi Musa.